Babu yangu siku moja ananiambia kuhusu mtoto mmoja aliyemuuliza babake, "Baba, mtu akifa nasikia anakwenda mbinguni." Babake kwa haraka haraka akajibu, anakwenda mbinguni. Mtoto akauliza tena, nasikia pia mtu akifika huko mbinguni ameandikiwa yale mabaya, yani dhambi, na yale mazuri, yani thawabu alizotenda hapa duniani. Babake akaitikia, ndio. Kufikia hapo mtoto akamwambia babake, basi jana niliota mimi na wewe tuko mbinguni, alafu malaika akatuletea karatasi ili tuandike dhambi zetu kwanza tulizofanya hapa duniani. Babake akashtuka, akamuuliza mtoto wake, halafu ikawaje? Mtoto akasema kwa upole, nilikusikia baba baada ya muda ukiitisha karatasi nyingine. Baba akajibu kwa ukali, wachana nayo, hiyo ni ndoto tu. Sasa ya tafakari hayo mtazamaji. Kwenye uchumi na biashara, Wizara ya Fedha inapanga kuwasilisha bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 996 kufadhili matumizi ya serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao kuanzia tarehe mosi mwezi Julai. Makadirio yaliyowasilishwa bungeni leo yanaonyesha kuwa serikali itaongeza bajeti yake ya matumizi kutoka shilingi bilioni 633 mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 675 mwaka huu, huku jumla ya shilingi bilioni 321 zikitengewa ufadhili wa miradi ya maendeleo.
Bungeni mbele ya kusomwa kwa bajeti hapo kesho yanaonyesha kuwa bajeti ya mwaka huu itaongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 104, huku serikali ikilenga kuendeleza mkondo wa kuimarisha kiwango cha ukuaji uchumi. Miongoni mwa wizara ambazo zimetengewa kiasi kikubwa cha pesa kufadhili miradi ni pamoja na wizara ya barabara ambayo imetengewa jumla ya shilingi bilioni 78 kufadhili miradi ya ukarabati na upanuzi wa barabara kote nchini. Wizara ya Kawi inafuatia huku ikiwa imetengewa jumla ya shilingi bilioni 34 hususan kufadhili ujenzi wa miradi mipya ya uzalishaji stima na kuimarisha huduma ya usambazaji umeme na vilevile shughuli za kutafuta madini ya mafuta. Wizara ya Maji imepewa takriban shilingi bilioni 32. Pesa hizo zitatumika kufadhili miradi mipya ya maji haswa katika sehemu za mashambani na vilevile mpango wa kupanua kilimo cha kunyunyizia maji mashamba. Aidha, bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kufadhili mpango wa serikali kuimarisha uzalishaji wa chakula. Pesa hizo zitatumika kufadhili mpango wa serikali kutoa pembejeo kwa wakulima kwa bei nafuu. Miongoni mwa wizara nyingine ambazo zimepewa bajeti kubwa ni pamoja na afya, ambako wizara zote mbili zitapokea jumla ya shilingi bilioni 19.5 kufadhili ununuzi wa vifaa vipya na dawa. Wizara za elimu, uchukuzi na ile ya haki na masuala ya katiba pia zimepewa umuhimu mkubwa, huku shilingi milioni 813 zilizotengewa wizara hiyo zikitarajiwa kufadhili shughuli ya kura ya maoni juu ya katiba mpya mnamo mwezi Agosti. Wakenya sasa watasubiri kuona jinsi waziri wa fedha Uhuru Kenyatta atakavyofadhili bajeti hiyo. Macho ya mwananchi sana sana yatamlenga Uhuru kujua iwapo ataongeza viwango vya ushuru au kuwapunguzia mzigo sawa na mwaka uliopita.
Kwenye bei ya vyakula, mahindi gunia moja iliuzwa kwa shilingi 1500 katika masoko mjini Nakuru na Kisumu na shilingi 1900 hapa Nairobi. Ngano gunia moja iliuzwa kwa shilingi 2700 huko Nakuru na 5400 huko Taveta, huku maharage yakiuzwa kwa shilingi 4000 mjini Eldoret na 4800 hapa mjini Nairobi. Pia bei ya nyanya imezidi kupungua huku pakasha la nyanya likiuzwa kwa shilingi 1500 huko Taveta na shilingi 6000 huko Kisumu. Kifurushi cha vitunguu kiliuzwa kwa bei ya kati ya shilingi 7700 huko Eldoret kumradhi, na shilingi 1600 katika mji wa Kisumu. Taarifa hizo zinaletwa kwa niaba ya Wizara ya Kilimo. Sasa nawaacha na ubadilishanaji wa fedha za kigeni.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kumekucha ambapo sasa hivi tunaangalia magazeti ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi Juni 10. Kama kawaida tunaangalia kurasa za mbele. Tukianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo imechukua nafasi katika magazeti ya leo yote, inasema kuhusu swala la bajeti, wananchi wakata tamaa, wengi watarajia machungu zaidi, na JK azishukia halmashauri nchini kwa ubadhirifu, Zaini yauzwa India, na bajeti ya SMZ hakuna kodi mpya. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele ni habari hiyo hiyo kwamba leo ni bajeti, Mkulo kuweka mambo hadharani, na JK akemea madiwani. Ni habari ambayo imechukua nafasi katika magazeti ya leo. Tukiangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele ni swala hilo masikio yote leo Dodoma, ni Mkulo kuwasilisha bajeti. Mzabuni wa vitambulisho kusimamiwa na usalama. Namba za ZNZ marufuku ni habari ambazo ziko katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima ni habari hiyo ya bajeti na maafisa Ikulu watumwa Moshi, na nitakufa na watu wa rushwa CCM asema Makamba. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Majira kuna habari ambayo inasema mtoto wa mchungaji achinjwa Singida na magari yawekewa mafuta feki. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele. Gazeti la The Express kuna habari ambayo inasema yabainika kuwa kuna upungufu wa wauguzi katika sekta za afya, na jaji mkuu azungumzia kesi ya wavuvi. Ni habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la The Express katika ukurasa wa mbele. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema mamlaka ya vitambulisho vya taifa yasema serikali yapata hasara ya bilioni 26.6 kwa kutoa mishahara katika taasisi kwa wafanyakazi hewa katika taasisi 7. Na habari nyingine inasema Zanzibar yawasilisha bajeti bila ongezeko la kodi, na wabunge waongelea kucheleweshwa kwa makaratasi ya bajeti kuwasilishwa. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele. Na sasa tuangalie upande wa michezo katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Majira. Kwa upande wa michezo kuna habari ambayo imechukua nafasi, inasema aliyemkumbatia kaka aachiwa, na Yanga waanza kupigana vikumbo, Vodacom kuanika mkataba wa ligi kuu. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira kwa upande wa michezo. Gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo ni habari hiyo hiyo ya hatima ya shabiki wa kaka sasa TFF, na JK kuteta na Twiga Stars Ikulu Mzirai abwatuka. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo ni baba wa aliyemkumbatia kaka uwanja wa Taifa atoboa. Ni alipania kumshika kaka na Robino. Ni habari ya ambayo imechukua nafasi katika magazeti ya leo kwa upande wa michezo. Na hali Yanga Sports Club bado ni tete. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kuna habari ambayo imechukua nafasi kwa upande wa michezo, inasema uchaguzi Yanga sasa kufanyika Julai 18. Mzirai asema kocha mpya Stars kama Maximo. JK aialika Twiga Ikulu. Ni habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo. Gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema kombe la dunia ngoma iko uwanjani. Kova anawa mikono kuhusu kesi ya aliyemvamia kaka. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo.